Wafanyibiasha katika soko la Ishiara kwenye eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wamelalamikia pakubwa masaibu wanayokumbana nayo wakitekeleza wajibu wao wa kila siku. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na kina cha mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti.
Wakulima hao wakiongozwa na Zabedi Kitonga wakati wa ziara ya wataalamu wa ujasiriamali kutoka Ujerumani na Afrika wanasema kuwa hadi sasa hawana maji hadi umeme.
Tunakula shinda sana ya maji. Ya pili, weighing machine yetu hakuna, hata hapa watu wanavuruta tu.
Tunaomba mheshimiwa wetu, vile tumeona amekuja na ndona hapa, kama ikiwezekana tunaweza kutengenezwa factory mkubwa ambao ni kichinjio.
Mbunge wa Mbeere Kusini Geoffrey Ruku anasema kuwa ushirikiano huu utahakikisha kuwa wakazi wanakuzwa, akitaka serikali ya kaunti kuweka juhudi za hadhi ya ufugaji.
I want to encourage the CEC, the people who are the CEC in charge of livestock, in charge of trade in this county, to take this discussion further with the Kenya Meat Commission.
Tukiachana na suala la kilimo, ni afueni kwa wakazi wa Chepalungu kwenye kaunti ya Bomet baada ya uzinduzi wa mradi wa maji wa shilingi milioni 10. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, katibu mkuu katika wizara ya maji Julius Korir amesema kuwa wakazi eneo hilo wamekuwa wakisafiri mwendo wa kilomita 10 kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Hii miradi yote ambayo tunafanya, tunataka kuhakikisha kwamba tutumie nguvu zetu kujenga taifa kwa kufanya mambo ya maendeleo, sio kutafuta maji.
Wamekuwa wakitembea kwa zaidi ya kilomita 10 kila siku kuweza kutafuta maji.
Na msimu wa sherehe ukibisha hodi, wamiliki wa maeneo ya vileo na migahawa kaunti ya Murang'a wanataka kusitishwa kwa hatua ya serikali ya kutaka kuondolewa kwa walio karibu na taasisi za elimu. Wakizungumza wakati wa mkutano wa wanachama wa muungano wa wahudumu na wauzaji wa baa hoteli wakiongozwa na mwenyekiti Simon Njoroge, wamesema kuwa hatua hiyo itapelekea zaidi ya maeneo 2257 kufungwa.
Kama mtu anataka kupigana na pombe ile naambiwa pombe mbaya, tuanze pande ya manufacturers pale juu. Ukitaka kufunga maji ya Nairobi, enda Ndakaini, fungia maji wapi? Hapo. Tumesema as bar owners tuache kusumbuliwa once and for all.
Na hatimaye wawakilishi wa kike kutoka maeneo mbalimbali nchini wameendelea na kampeni za kukabili mimba za mapema na dhuluma za kijinsia. Wakizungumza mjini Webuye katika kaunti ya Bungoma wakiongozwa na Catherine Wambilianga, wamewataka wazazi kuwajibikia majukumu yao.
Kumekuwa na mimba za mapema mingi sana hasa hapa Bungoma. Ndio mama akaona kuliko kuacha vijana wakisakata hii mchezo mwingine kule kitandani, waje wasakate kwa uwanja.
Siaya, we are doing the same. I'm so proud that the president also talked about gender-based violence in parliament on Thursday.
Mimba ya kwanza inachukua dakika 2. Ukishika mimba ya pili ni 30 seconds. Sasa Linda, ukipata ya kwanza, fanyia mtoto family planning, si mbaya.
Wanji Sostin, TV47.